Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kujiri baina ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea taarifa hizi. Nikwambie, Ukraine haiwezi kuwa mwanachama wa NATO wakati ipo katika hali ya mzozo na Urusi, Rais wa Poland Andrzej Duda anasema katika mahojiano na Washington Times. Hayo yamesemwa na kiongozi huyo wa Poland na amedai kuwa alikuwa tayari kwenda mbali zaidi kuliko mataifa mengine ya muungano katika kushinikiza mwaliko kamili na rasmi kwa muungano. Kulingana na gazeti hilo, viongozi wengine wa NATO ikiwa ni pamoja na Rais Biden wametoa daraja kwa wanachama hatimaye wa Ukraine, lakini wamesita kuweka ratiba madhubuti. Ukraine ilituma maombi ya kujiunga na NATO kwa haraka mnamo Septemba 2022 na ilihakikishiwa katika mkutano wa kilele wa muungano huo huko Vilnius mnamo Julai 2023 kwamba ingekubaliwa ikiwa masharti muhimu yatatimizwa. Lakini hakuna ratiba ya uandikishaji wake ilitolewa huko Brussels. Wakati huo huo, shirika hilo limesisitiza mara kwa mara ukweli kwamba kujiunga kwa Ukraine haiwezekani wakati nchi hiyo inasalia katika hali ya migogoro ya silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye taarifa ya taifa hilo la Poland, taifa hilo pia litatuma kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi Kiev, na hii ni ina thamani ya euro milioni 100, tovuti ya Onet imeripoti. Kwa mujibu wake, uamuzi huo ulifanywa na serikali ya jamhuri. Kifurushi hiki cha msaada wa kijeshi kitakuwa cha 45 cha aina yake. Maelezo ya Onet hayatoi taarifa yoyote kuhusu kifurushi kitajumuisha au lini kitawasilishwa. Vile vile, Poland ambaye ni mshirika wa karibu wa taifa la Ukraine, inadaiwa kwamba Marekani ina mashaka juu ya pendekezo la Poland la kutumia uwezo wa kijeshi nchini Poland kurusha makombora magharibi mwa Ukraine, kwani hii inaweza kuzidisha mzozo kati ya Moscow na Kiev. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby anasema katika mahojiano na Polskie Radio, namnukuu, mataifa kwa hakika yameeleza na yana haki ya kueleza wasiwasi wake juu ya uwezekano wa kutokea kwa fujo. Nitaruhusu serikali ya Poland izungumzie mahitaji yake ya kujilinda na sera zake za kujilinda, lakini hatutaki kuona vita hivi vikizidi. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk alisema kufuatia mazungumzo na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky mnamo Julai 8 kwamba Warsaw itajadili na washirika wa NATO uwezekano wa kurusha makombora magharibi mwa Ukraine karibu na mpaka wa Poland. Maswali yanabaki, je, mpango huo utafaulu? Na kama ukifaulu, utaleta picha gani? Tuachane na hayo. Norway itakabidhi ndege 6 za kivita za F-16 kwa Ukraine na usafirishaji wake utaanza mwaka huu. Waziri Mkuu Norway Jonas Støre anasema kando ya mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington. Norway imefanya uamuzi wa kuipa Ukraine ndege 6 za kivita za F-16 bila malipo. Anasema tunapanga kuanza kusafirisha kwa mwaka huu 2024. Gazeti la VG lilimnukuu akisema. Kulingana na chombo cha habari, tukihesabu ndege hizi 6 na zingine zilizoahidiwa kwa serikali ya Kiev, Ukraine inaweza kuwa na hadi ndege 80 za kivita za magharibi katika jeshi lake la anga. Norway iliamua kutotumia ndege za kivita za F-16 mwaka wa 2021 kutokana na kuanzishwa taratibu kwa F-35 mpya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukibakia hapo hapo kwenye sakata la ndege hizi za F-16, marubani wa Ukraine wataweza kutumia ndege hizo za kivita mapema msimu huu wa joto kwa sababu mchakato wa kuziwasilisha tayari umezinduliwa. Taarifa pamoja viongozi wa Denmark, Uholanzi na Marekani imesema. Nikinukuu taarifa hiyo inasema mchakato wa uhamisho wa ndege hizi za F-16 sasa unaendelea na Ukraine itaendesha ndege hizi msimu huu wa joto. Waraka huo ulibainisha serikali za Denmark na Uholanzi zipo kwenye harakati za kutoa msaada wa ndege hizo zilizotengenezwa Marekani kwa Ukraine kwa msaada wa Marekani. Akizungumza kando ya mkutano wa kilele wa NATO wa Washington, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pia alisema kuwa ndege za kwanza za F-16 tayari zimehamishiwa Kiev na zitakuwa zikiruka katika anga ya Ukraine msimu huu wa joto. Vilevile mataifa ya magharibi yanapanga kuipatia Ukraine ndege zaidi za F-16 Hii ni kwenye taarifa pamoja ya viongozi ambayo inaendelea kutolewa. Nikinukuu moja waraka, wanasema tumejitolea kuboresha zaidi uwezo wa anga wa Ukraine ambayo itajumuisha vikosi vya ndege za kisasa za kizazi cha 4 cha F-16 zenye majukumu mengi. Ilibainisha kuwa muungano wa nchi za magharibi unakusudia kusaidia udumishaji wa ndege na silaha pamoja na mafunzo yanayohusiana zaidi kwa marubani ili kuongeza ufanisi wa uendeshaji. Na hii ni picha halisi ya kwamba vita hivi kumalizika hivi karibuni ni uongo kabisa. Ni moja ya vita ambavyo vinatarajiwa kuendelea mara kwa mara na kushika hatamu hadi miaka ya 2025, tofauti na matarajio ya wengi vita hivi kumalizika mwaka huu. Vilevile, serikali ya Leba ya Uingereza itaendelea kufuatilia safu ya baraza la mawaziri la awali la Conservative na itaruhusu jeshi la Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Uingereza kushambulia maeneo ya ardhi ya Urusi. Gazeti la Financial Times limeripoti Jumatano likimnukuu Waziri Mkuu Keir Starmer. Kulingana na Financial Times, Waziri Mkuu wa Uingereza aliyechaguliwa hivi majuzi Starmer, ambaye anaongoza chama cha Leba nchini humo, aliweka wazi kwamba silaha zinazotolewa na Uingereza lazima zitumike kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu na kwa madhumuni ya kujihami. Hata hivyo, Starmer aliongeza kuwa ni kwa Ukraine kuamua jinsi ya kuipeleka kwa madhumuni hayo ya ulinzi. Vilevile, Kiev haitapokea dhamana yoyote ya kujiunga na NATO katika mkutano wa kilele wa muungano huo mjini Washington. Badala yake, Ukraine itapata mkusanyiko wa matamko na propaganda. Andrei Bystritsky, mwenyekiti wa bodi ya wakfu wa maendeleo na usaidizi wa klabu ya majadiliano ya kimataifa Valdai, anasema hakuna mtu atakayekubali Ukraine kwa NATO katika mkutano huu wa kilele. Hakutakuwa na suluhu zinazohusiana na uandikishaji, dhamana, tarehe za mwisho. Hata hivyo, washiriki wa mkutano huo watatoa kauli mchanganyiko wa hila wa matamko, propaganda na kadhalika. Hili ni tukio la kisiasa la mtindo wa magharibi na kuna umbali mkubwa kati ya maneno na vitendo, mtaalamu huyo alisema. Hakuishia hapo mtaalamu huyo. Kulingana na yeye, Kiev inaweza kutegemea kuendelea msaada wa kifedha na vifaa kutoka kwenye muungano, lakini kwa kiwango kidogo. Usaidizi wa kijeshi utatolewa, lakini itakuwa ya tahadhari kabisa. Nchi za magharibi hasa Marekani zinaogopa sana kuingizwa kwenye mzozo moja kwa moja. Uchokozi wa magharibi unaongezeka, hatupaswi kuwa na udanganyifu. Ongezeko ambalo ni la haraka sana bado linaendelea, lakini hakuna silaha kubwa zitakazotolewa, Bystritsky alieleza. Mchambuzi huyo alidokeza kuwa NATO inataka kupanua eneo lake la ushawishi karibu na mipaka ya Urusi. Mwaliko wa Azerbaijan, Armenia na Georgia kwenye mkutano wa kilele huko Washington unaonyesha hali ya uharibifu ya shughuli za muungano huo. Bystritsky alisema NATO inazidi kuwa muungano mkali zaidi. Wamedhamiria kuongeza ushawishi wao, wanataka kugawanywa na kugawanya ulimwengu, wanataka makabiliano. Huu ni mwelekeo hatari sana, aliendelea. NATO si chombo cha kulinda amani kwa kila mtu hata kidogo. Kinyume chake ni chombo cha kugawanya kila mtu katika pande zinazopingana kwa kuzidisha migogoro. Mkutano wa kilele wa NATO unafanyika huko Washington na ulianza Julai 9 na tamati yake itakuwa ni Julai 11. Mwaka huu shirika hilo linaadhimisha miaka 75 tangu kusainiwa kwa mkataba wa Atlantic. Vilevile, tukisalia hapo hapo kwa NATO, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Taifa la Urusi Maria Zakharova anasema mipango ya nchi za NATO kuipatia Ukraine ndege za kivita za F-16 inaonyesha kuwa Marekani inaongoza genge la vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema huu ni ushahidi kwamba Washington inaongoza genge la vita. Mwanadiplomasia huyo alisema akijibu swali linalohusiana na hilo. Hapo awali ikulu ya White House ilitoa taarifa ya pamoja viongozi wa Denmark, Uholanzi na Marekani ikisema kwamba nchi za magharibi zilipanga kuipa Ukraine vikosi vya ndege za kivita za F-16. Marubani wa Ukraine wataweza kutumia F-16 msimu huu wa joto. Mchakato wa kuhamisha ndege tayari umeanza, ilisema taarifa hiyo. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre alisema kando ya mkutano wa kilele wa NATO huko Washington kwamba ufalme huo utaipatia Ukraine ndege 6 za kivita za F-16 na usafirishaji wake utaanza mapema 2024.
Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kuwa kukabidhiwa kwa silaha mpya zikiwemo F-16 kwa Ukraine hakutabadili hali katika medani ya vita, bali kutapelekea kurefushwa kwa mzozo. Pia alibainisha kuwa iwapo vikosi vya kijeshi vya Ukraine vitapokea ndege hizi za kivita, zitateketezwa sawa na vifaa vingine vya kijeshi vinavyopigiwa debe na nchi za Magharibi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.